Swala la watu wengine mara kajichomeka tu, umemkuta mtu kaingia ndani pap, ushamkuta yuko ndani, sio ndugu, si mtoto, si kaka, si baba, wala si katika jamaa. Vipi Sheikh, vipi? Maana nataka uje huyu Sheikh, huyu rafiki yangu sana huyu, huyu Sheikh wetu, huyu nani wangu, huyu nani wangu, nimesoma naye. Yajuzu hivyo? Naam, haijuzu. Lazima upate idhin, lazima upate idhin, hata kama ile ni ibada, lakini ni ibada hasa. Kuna watu maalum ambao kwamba ni aula kwao kuifanya wao, na kama kuna wengine pia watoe idhini wao. Kwa hiyo kwa yule ambaye kwamba ameingia bila ruhusa ajue kwamba amekosea, na anapoambiwa atoke asione ameonewa, kwamba amedhalilishwa, amenyongeshwa, la, hakufanya sawa. Isipokuwa kinachoangaliwa ni ile swala la nyinyi mliobaki, ni mtoto, ni kaka, ni baba, mjue kuna namna kuosha. Ikiwa huyu aliyeingia ameingia kwa kujinasibisha, kwa kuona kwamba yeye anajua nyinyi hamjui, basi msione haya wala msiwe na aina fulani kama ya aina fulani kama chuki, kwa nini kaingia, lakini anajua, lakini kwa nini kaingia. Muwe na umakini kwamba huyu atatusaidia kufanya lilokuwa la sawa.